Pasi na shaka taarifa zilikuwa ni kuhusiana na Karim Mandonga kufungiwa kutocheza mchezo wowote wa ngumi kwa wiki 6 mara baada ya kupoteza pambano lake na Moses Golola kwa TKO. Sasa tumekutana naye leo Mandonga, na bahati nzuri taarifa kutoka kamisheni ya ngumi ni kwamba Mandonga jana alifanyiwa vipimo vya afya ili kujua kama yuko vizuri kiafya na anaweza akaruhusiwa kucheza ama la. Sasa leo vipimo vimetoka na majibu ni mazuri ya kwamba Karim Mandonga yuko tayari na anaruhusiwa kuendelea kupigana na ametoka kwenye kile kifungo. Mshtuko ulikuwa mkubwa sana Mandonga.
Mimi sijaweza kuwa na mshuko kwa sababu najiamini sana katika mabondia wote wa Tanzania, kila mmoja na imani yake, lakini mimi imani yangu iko kubwa sana kwa sababu kila jambo nalofanya namtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla ya kufanya jambo langu mimi kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu katika baraka zote, najua akizipokea yeye jambo langu litaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana hata nilivyoambiwa kwamba unahitajika bwana ukaangaliwe kisaikolojia, ukapimwe ubongo, kwa kweli mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata baraka kama hizo, kwa sababu hamna mtu anakuzushia jambo bila chuki. Nikawahi haraka tu mapema, nilifika mida kama saa 7 hivi. Kitu saa 7 au 7:30 mimi niko hospitali. Kwa hiyo mpaka imefika muda wa saa 10 mimi wamenikuta pale wote walokuja. Yeah.
Mara baada ya zile taarifa kutoka Mandonga, kwa uchache tu, familia ilizipokeaje? Kwa sababu kama ofisi ya baba ndio ilikuwa inafungwa pale rasmi.
Yaani familia yangu mimi haiwezi kushuka kwa sababu ni mtu ambao anajua kwamba huyu bwana hii ngumi yeye hajalazimisha, ngumi imetokea automatically kwa mchezo wa ngumi kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema kuna manabii walokuja kutangaza dini, nabii kaja kutangaza Ukristo, kuna nabii kaja kutangaza Uislamu, lakini mimi ni nabii niliyokuja kutangaza mchezo wa boxing kwenye dunia hii. Kwa hiyo siwezi kupata msuko.
Nani alikuwa mtu wa kwanza kukutumia ujumbe bwana Mandonga umefungiwa bwana, itakuwaje? Alikuwa nani mtu wa kwanza?
Mimi hamna mtu wote awaye kunifungia, kunitumia ujumbe katika kusema Mandonga umefungiwa pambano lako usicheze, au Mandonga una matatizo hivi na hivi. Sijawahi tumiwa na mtu yoyote na sijapata ripoti kwa rais, kwa katibu wala kwa dokta. Kwa hiyo mimi kilichotokea ni siku ya jana ndio nimepata ripoti hizo, na nikiambiwa muda huo jana nahitajika nifike hospitali. Basi nilichofanya tu sijaweka mshangao wote, nikauliza kwa hospitali kuna nini? Nikaambiwa tu bwana kuna masuala ya wewe watu wanataka kucheki wa kuskani masuala ya ubongo. Nikasema sawa, lakini naamini kabisa ni mtu ambaye na majukumu yangu, nalea familia yangu iko Morogoro, mimi niko Dar es Salaam, na hapa ni balozi wa kampuni chini ya sita. Kwa hiyo pia kama ni balozi wa kampuni chini ya sita, sijakuwa na mapungufu kwenye ubalozi wangu, sijakuwa na mapungufu kwenye familia. Kwa hiyo sijapata mshuko wote, nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema dua.
Kwa hiyo ina maana ile ngumi haikukuathiri ile, ilikuwa kama upepo tu fulani ulikuyumbisha.
Sijawahi kuathirika hata siku moja, wala sijawahi kupasuka. Nadhani ukiangalia sura yangu unaniona. Sijawahi kupata cutting, sio wanasema, sijawahi kupasuka, sijawahi kuungwa na chochote katika maisha yangu. Bwana, mimi nakula bata, nakula pension, maisha yangu ndio hivyo tu.
Kwamba uko fiti.
Sijawahi kupata madhara yoyote kwenye mchezo wa ngumi, kwa sababu kabla hujapigana dokta anakupima afya ndio ahakikishe kwamba huyu bondia atakwenda kupigana. Baada ya hapo nikitoka mimi nakaaga siku 5, 6, 7 huwa nakuwa naingia kwa dokta mimi mwenyewe. Mimi na madokta wangu. Sawa? Na hawa madokta siwezi kuambia nimepewa na nani, ila taifa la Tanzania hili kama lina kiongozi basi mimi nimepewa madokta.
Hizo za Cuba hizo.
Ya, hata nimefika hospitali jana tu. Sio madokta wao tu waliowajibika. Kuna madokta wangu walionekana pale, wamesema bwana sisi ni madokta wa Mandonga.
Kwamba wanajua kichuma kiko sawa.
Lazima tushuhudie huyu bwana anafanya process gani na anawakilisha kitu gani. Ni mtu ambaye anajiamini kwa uwezo wa Mungu, niko safi. Sijapata matatizo katika maisha yangu na anamuomba Mungu azidi kuniepusha nisipate matatizo kamwe.
Tunakwenda Zanzibar.
Zanzibar Kizimkazi Blue, zawadi ya mama lazima ikafanye kazi, kwa sababu ni jukumu ambalo lishaandaliwa na Tosh Chicago wampambana kwa juhudi zote kusema Mandonga lazima afike Zanzibar na akawakilishe ngumi Zanzibar. Kwa hiyo ufunguzi wa Zanzibar, bwana Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, ufunguzi wa Zanzibar unanihusu. Inatakiwa niende nikazindue ngumi niliyosema Kizimkazi Blue. Kwa hiyo hakuna mwenye chuki, hakuna mwenye mabaya anaweza kashindana na Mwenyezi Mungu.
Yule Golola ulisema ni mganga mganga. Mula ushamfanyia utafiti kujua na staili gani?
Kwa muda huu sina utafiti na mtu yoyote yani. Na utafiti na haya tu ya Mandonga kwenda hospitali kupimwa na kuangalia ubongo wake mbovu au ni mzima. Hilo tunaolitambua kwa sasa. Lakini kwa baadaye naweza kujua na mengine.
Kwa hiyo Zanzibar tunaendaje kwa kumalizia? Kwa ndege tunakwenda kwa boti?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe ikifika Zanzibar tutafika kwa wakati tu. Mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kama Mandonga alihitajika Zanzibar afike, na leo amempima ubongo, amehakikisha ubongo uko safi, nitafika Zanzibar bila matatizo yoyote,
Bwana, ubongo wa Mandonga haujayumba, msimsingizie. Chuma kiko fiti, anakuambia anakula vizuri, analala vizuri, anapigana kila wiki.
bila shida yoyote yani. Wajue kabisa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi nimeteuliwa na Mwenyezi Mungu, sijachaguliwa na binadamu yoyote kusema Mandonga atakuwa mtu kazi. Mimi nimeteuliwa na Mwenyezi Mungu nikapambane mpaka Mungu anapoamua kwamba milango hii anaifunga ya Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Watanzania wote wajue tarehe 27 Kizimkazi Blue Mandonga anaenda kuitumia ndani ya Zanzibar.
Yaani kama zimu limerudi hivi mjini kutoka gerezani.
Ya, ni fursa za Mungu hizo. Najua kabisa kila jambo limeenda sawa mpaka wakati huu. Mimi nipo hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia wakati unaokuja mbele nini kinaendelea. Najua watakuwa na mengi ya kufikiria, watakuwa na mengi ya kusimulia, lakini uhalisia kila Mtanzania ameridhisha nafsi yake kwa sasa hivi kwamba Mandonga alofungiwa wiki 6, Mandonga amefunguliwa pambano lake. Kwa hiyo ni mfungwa alokuwa gerezani, sasa nimekuwa raia, ni mtu huru, sina makuu na mtu.
Bwana Mandonga, mimi nikutakia kila la heri bwana.
Nashukuru sana, Mungu akubariki na wewe.
Kesho kutwa tunakutana.
Bila shida yote.
Tunafanya jambo letu.
Mimi nasemaje?
Tuna jambo lako?
Na jambo langu tena hilo jamani, tulivutie subira kwa uwezo wa Allah. Tutafurahi, hamna mfano.
Hizo za Cuba tunazijua sisi.
Bwana, nasema hivi, Mwenyezi Mungu yupo. Tutalibariki jambo letu.
Bwana, kila la heri Mandonga.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Karim Mandonga mtukazi, kamaliza kwa namna hiyo bwana, amefunguliwa na yuko tayari kucheza Kizimkazi Zanzibar. Mimi ndakuja mjomba.
Amina, nashukuru sana.
Ndakuja.
Nashukuru sana.
Kuna wimbo mpya?
Mimi kwangu hamna ngonjera mpya zaidi ya siku hiyo, ndio tutapata mapya zaidi.
Hizi hapa.
Amina.